Yangu. Nanga, ingia ndani,
Ehe. Mm.
kalale ndani hapo, umelala kwenye benchi, si unaumia tu, kalale ndani.
Aka nanyosha mgongo.
Sasa unanyosha mgongo mchana, sasa hivi jua linahamia huku, ingia ndani.
Bana wewe, jua likinipiga sina ama hapa nanyosha mgongo kidogo. Eh, vipi kwani?
Ona, kalale ndani.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa na zangu dukani, lakini nimekuona umelala hapa.
Ah, nenda dukani. Nenda dukani. Nenda dukani, tusalimiane Mungu. Nenda dukani mama huyo. Oh. Oh. Wai mama.
Nanga,
Zama.
ingia ndani.
Sitaki, nimekaa hapa nanyosha mgongo, jua linipige pige usoni kidogo, likiwa kali naingia ndani, shida iko wapi? Wewe unaniona hivyo kantaibiwa bwana. Utaona wivu tena.
Hivi umeona hapo ulivyolala kweli? Wewe mwenyewe umejiona?
Eh, ndio bado mwenyewe nimetulia. Huo wivu.
Yaani mwili wenyewe ungekuwa hata umekatika kidogo afadhali. Tumbo tumbo, kifua umeliacha wazi. Ndio nini sasa? Basi hata ungekuwa kidogo una six pack, tumbo kubwa, kifua hakijakatika, pia unaliacha wazi.
Eh,
Si hivyo, ingia ndani.
wewe hapo sasa ndio nimekuelewa. Hapo mimi nimefanya nimekuelewa. Hapo ndipo nimekuelewa. Wewe umezunguka, kumbe kuna maneno ulikuwa unayo unashindwa jinsi gani utayazungumza, kwa umeamua uyazungumza. Sasa mimi nikwambie ongera, mimi nikwambie ongera, hatua uliofikia ni hatua nzuri kwa kweli, kwa sababu hata hivyo kuishi na mtu kama mimi miaka 2 sio jambo baya na sio jambo nyepesi kwelikweli. Umepambana sawa. Kama wewe sasa umempata ana kifua kimekatika six pack, ana sijui nini limejaa, ana ndevu ana bwana kombe.
Mimi nakwambia wewe unaniambia mambo mengine. Mimi nakwambia wewe kulala hapo sio vizuri.
Nimekuuliza ana ndevu, ana ndevu ana huyo bwana wako mpya?
Mimi sina hata bwana.
Ah, uwezo ukasema eti umelala hapo, tumbo limekaa vibaya, kifua chenyewe cha ovyo, afadhali kifua chako kingekuwa kimejaa, tumbo lako lingekuwa lina six pack. Ina maana kuna mtu umemuona, sasa unafananisha na mimi niwe vile. Ndio maana kwa mimi nakupongeza. Nachokupongezea wewe ni kwamba una mtu mwenye tumbo kaa pipa, lakini umeenda kumodify, umeenda kumtafuta mtu ambaye kifua kimejaa, then ana six pack. Unyama huo huo unyama, na hiyo ndio natakiwa hiyo akili. Yaani unaona kama sisi wanaume sometimes tunasema kabisa, unapoachana na mwanamke wako mkali, unatakiwa utafute mkali kuzidi yeye. Mimi na wewe tunaachana, mimi nikiwa na kitumbo hivi, lakini una bwana wako ana six pack.
Mimi sina bwana.
Kwa hapo ulikuwa unajiongelesha nini?
Nakwambia tu wewe hapo uingie ndani, ukulala hivyo tumbo wazi.
Yaani swala sio kulala tumbo wazi. Swala sio kulala tumbo wazi. Kwa nini uniambie si tumbo limejaa, sijui kifua kimekaa ovyo? Yaani maana yake nini?
Nikikwambia kawaida unielewi. Nimeamua nikuambie kwamba hivyo ulivyolala sio vizuri.
Ah, ndio ndio linakuboa, ila unashindwa kusema ukweli.
Tumbo kubwa limekaa juu. Ingia ndani.
Umeamua kuongelea hapa sasa, kama unaifanya kama masiara, lakini ndio umeongea serious, na mimi ndo nakuelekeza wewe ukweli, ili tusichoshane, tusigombane. Umefanya uamuzi mzuri. Mbona nafikiri mimi nitagombana na wewe? Mimi sigombani na wewe, na mimi nilichoongea ndio hicho, kwamba wewe umefanya uamuzi mzuri. Ulikuwa na bwana tumbo tumbo, nowadays unaenda kuwa na bwana mwenye six pack. Sawa, shida iko wapi?
Mimi sina bwana, mimi naenda dukani. Nakwambia hivi, ingia ndani
Swala sio unaenda dukani, swala sio unaenda dukani. Wewe nenda dukani, fanya unachokifanya, tena kama inawezekana chukua na shangazi kaja, kwa sababu mimi napanga nguo zako, ukija unazipaki outside.
mambo ya nguo tena. Mimi nimekwambia wewe usilale hapa.
Sio nguo.
Utaanza pia kukoroma hapa hapa. Watu wanapita wakuone.
Unaona, yaani wewe unazungumza vitu vinavyokuboa, yaani wewe unazungumza vitu vinavyokuboa, lakini unashindwa kunyosha direct, unatafuta visababu sababu kibao. Huyo ulimpata si akoromi, bado bie, hilo safi. Ila wewe ulitakiwa useme hivi bwana, uende direct bwana, sikiliza Nanga, mimi nimeishi na wewe miaka 2, lakini mimi naona kabisa hujawahi kuacha kukoroma, tumbo lako linazidi kukaa vibaya, baba unaema wewe kama nani, mimi na wewe basi, kwa sababu toka niwe na wewe mimi sijawahi kulala usiku. Eh, mimi nalalaga asubuhi, yaani ukiondoka mimi ndo nalala. Mimi sitakuelewa hivyo.
Lakini unazunguka, unakuja kumtukana mtu design nyingine, unakuja kuleta vimbwanga vitu vingine.
Ah, wewe mwenyewe.
Nenda dukani, dukani kafanya mahitaji unataka kufanya, lakini kwenye mahitaji yako chukua na shangazi kaja, kwa sababu unakuja unapakia vitu vyako out. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakielewa. Vitu vingine mimi mwenyewe mwenzo sipendi kero. Kero ya kukaa kuonekana kama tunanyanyasana, tunatesana, una mkomo wa mtu. Mimi na mikomo wapi na wapi bwana wewe? Mimi nikae nianze kukukomoa wewe bwana wewe. Kwa nini kwanza nikukomoa? Yaani sababu ya msingi tukufanya mimi nikukomoa wewe ni nini? Ala.
Wewe tu umejishtukia.
Umeona?
Lakini mimi nimekwambia ukweli.
Umeona? Umeona?
Ingia ndani.
Umeona? Mimi najishtukia. Mimi najishtukia na nini nyumbani kwangu?
Kusema kama mimi sijui nina mwanamume, mimi sijui nini, lakini mimi nimekwambia.
Wewe huwezi ukaongelea kitu usichokiona au usichokikaribia au usichokigusa. We vipi bwana wewe? Yaani ukae tu eti mimi nikae tu niamke niseme sijui mtaalamu mkubwa si nimemuona. We vipi bwana wewe? Wewe unachukulia mimi bofela nini? Au unanichukulia mimi wakuja? Mimi boni here long time ago. Mimi najuana na watu, mimi najua vitu, mimi naelewa. Ninaelewa mtu akipenda anakuaje, naelewa mtu akibadilika anakuaje, naelewa mtu akitaka kufanya mageuzi anakuaje. Kabla haujafika mbali, kabla hatujaumizana. Ukienda dukani, chukua na shangazi kaja, ili ukifika hapa mimi nishapanga vitu vyako, unapaki for peace for good out. Sio mpaka eti mimi si wote achane. Hamna, hata wewe mwenyewe ukiona mambo hayaendi sawa, watu mna move on bwana. Vitu gani hivi tunakaa tunang'ang'aniana kama tumezaliwa pamoja? Vitu gani hivi?
Lakini usisahau kuingia ndani.
Ndani naingia, ila wewe ukija uje na nani shangazi kaja. Hilo nakuelekeza kabisa. Fanya yote unaofanya, ila uje na shangazi kaja. Umo ndani shangazi kaja hamna. Zile zote zina nguo zangu na mimi siwezi kuweka nguo zangu chini. Kachukue shangazi kaja. Zama. Zama. Zama, tunaelewana? Awe kumbe mmoja anajua akili zangu, unajitia mwenda wazimu, subiri uone. He. Unajua kata ila wewe hujanijua kabisa mimi akili zangu.